Bwana asifiwe. Ya pili tukasema sadaka hii inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Na ya tatu kuna sadaka ambayo ilikuwa inaitwa sadaka ya kupatanishwa. Ukisoma Biblia vizuri unaziona sadaka hizi zote ziko ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anaitwa mfalme wa amani. Yesu Kristo yeye ndiye anaitwa mpatanishi huko duniani. Lakini Wakristo wengi hatutumii sadaka hizi, ni kwa sababu ya kutokujua na kwa sababu ya kutokuwa na Sana. Tuangalie imani ni nini? Waibrania 11:1. Waibrania 1:11. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama imani ni kuwa na uhakika, basi uhakika ni nguvu, ni uthibitisho wa kile unachokiamini. Bwana asifiwe. Kama imani ni kuwa na uhakika, basi uhakika ni nguvu, ni uthibitisho wa kile unachokiamini au kile mtu anachokiamini. Waibrania 11 aya 34 mpaka ile ya 35. Waibrania sura ile ya 11 aya ya 34 mpaka ile aya ya 35. Kuna maneno mazuri pale yanaandikwa. Anasema walizima nguvu za moto, waliokoka, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi, ili wapate ufufuo ulio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mistari ambayo nimekusomea, ukisoma sura nzima ya 11 kwenye waraka huo kwa Waebrania inazungumza juu ya imani. Na kuna sehemu nyingine unaona anaeleza nguvu ya imani. Sasa mistari ambayo tunasoma unaona anaeleza jinsi ambavyo walizima nguvu za moto kwa njia ya imani. Kusoma huko utaona kuna watu wengine ambao walitupwa kwenye tanuru la simba, lakini wale simba hawakuzuru. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunataka kutoa sadaka hii kwa Mungu wetu, lazima tuwe na imani huko ndani. Lazima ufanye kwa imani, yaani uwe na imani ya kwako wewe binafsi, sio ya mtu mwingine. Kama anaeleza walipokea wafu wao, walizima nguvu za moto. Imani ina nguvu kubwa hata ya kugeuza sadaka iwe wewe unavyotaka kabisa. Inawezekana. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana asifiwe. Imani inatakiwa itumike mahali popote, inatakiwa itumike imani mahali popote, maana imani isipotumika inakuwa haizai au inakuwa imekufa. Waraka wa Yakobo sura ya 2 kwa watu wote aya ya 26. Waraka wa Yakobo sura ya 2 kwa watu wote aya ya 26 anatuambia maneno mazuri hapa. Anasema maneno mazuri, anasema hivi. Tuanze ile aya 25. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Imani isipokuwa na matendo maana yake imekufa. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Kristo au Wakristo lazima tuiweke imani kwenye matendo. Tusipoweka imani kwenye matendo haitatupa majibu tunayoyataka. Moja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie zile pointi chache. Hapa kutakuwa na pointi kadhaa napo. Tuziangalie zile pointi chache kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupa. Pointi ya kwanza, sadaka isipokuwa yeye anayetoa ameamua iwe sadaka. Na nisikia anachokwambia. Sadaka haiwezi kuwa sadaka isipokuwa yeye anayetoa ameamua. Na ndio maana kule kwenye Mithali sura ya 16 aya ya kwanza anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka yoyote haiwezi kuwa sadaka isipokuwa mimi ninayetoa nimeamua kwamba iwe sadaka. Naweza nikatoa fedha nikafikiri nimetoa sadaka. Naweza nikatoa mchango nikafikiri nimetoa sadaka. Nakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka sura 25 ukisoma mstari wa 3 na kuendelea, anaeleza aina ya sadaka ambazo walikuwa wanatakiwa watoe. Na nilikwambia tafsiri ya neno sadaka, sadaka maana yake ni kitu chochote kinachotolewa kwa Mungu au kwa miungu. Kwa hiyo kama sadaka ni kitu chochote kinachotolewa kwa Mungu au kwa miungu, mtu anayetoa ndiye anayegeuza sadaka yake iwe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Nirudie neno hili, wengine linawachanganya. Sadaka haiwezi kuwa sadaka isipokuwa yeye anayetoa ameamua iwe sadaka. Mimi ninayetoa ndio naamua sadaka hii fedha yangu kwamba iwe sadaka. Kama ninatoa bati, kama ninatoa tofali, kama ninatoa mchanga, kama ninatoa sementi, kama ninatoa chochote ninachokitoa kile, mimi ndio naamua iwe sadaka. Na hapa ndipo watu wengi wanapopata tabu. Kuna mwingine atakwambia siwezi kwenda kanisani kwa sababu sina pesa.
Lakini amesahau kwamba mwili wake ni sadaka ambayo anaweza akaitoa kwenye madhabahu ya Mungu. Kitendo cha kutoka nyumbani na kuja sadaka, maana yake umekubali kujitoa sadaka. Inawezekana tu hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Sasa twende turudi pale, anasema kwenye imani pale. Kwa hiyo kama imani ina nguvu ya kugeuza kitu chochote, kwa hiyo wewe unaweza ukageuza sadaka yako iwe mbegu. Haiwezi kuwa mbegu kama wewe mwenyewe hujaigeuza. Haiwezi. Unanisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa mbegu isipokuwa yeye anayetoa hiyo sadaka ameamua kuigeuza iwe ni sadaka yake ya mbegu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Yeye anayetoa ameamua kwamba sadaka yangu hii ninaigeuza iwe ni sadaka ya mbegu, na ndipo anapoweza akaona matokeo ya hiyo sadaka anayotoa. Watu wengi tunashindwa kuona sadaka, matokeo ya sadaka tunayotoa, kwa sababu wakati mwingine hatutoi sadaka, tunatoa fedha kwa Mungu. Unanisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikuonyeshe mfano wa watu wachache ambao wao waligeuza sadaka, waligeuza vitu walivyotoa kuwa sadaka. Angalia kitabu cha Hesabu sura 25 aya ile ya kwanza mpaka ya 3. Hesabu sura ile ya 25. Haya maneno tumekuwa tukiyasoma mara nyingi sana. Hesabu sura 25 aya ya kwanza. Na mazuri hapa anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu au mtu wanaweza wakageuza chochote kuwa sadaka. Unanisikia ninachokwambia? Hawakutoa fedha. Hawa waliwaalika watu waende sawa sadakani. Anasema sadaka walizowachinjia miungu yao, maana ilikuwa ni sadaka ya chakula. Unanisikia ninachokuambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Chakula walichotoa wakakigeuza kuwa sadaka. Na mambo haya unayaona mpaka leo yanafanyika huko duniani. Ziko baadhi ya imani zinawaalika watu kwenye sherehe, na Wakristo wengi kwa sababu ya kutokuwa na elimu na ufunuo wa neno la Mungu wana kinashuka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walialikwa wakaenda wakala chakula, walifikiri wanakula chakula, kumbe wamekula sadaka. Sadaka ile ikawaunganisha na miungu ya imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kipindi fulani nilipokuwa nafundisha kuhusu sadaka, nikakwambia jinsi ambavyo mtu anaweza akamharibu mtu mwingine kwa njia ya fedha anayotoa. Nikasema mfano, ninapomtaka msichana siwezi kumwambia kama nampa sadaka, mimi nitakuwa nampa fedha, lakini mimi nina Mungu wangu ninayemwamini. Kwa hiyo nasemea maneno juu ya ile fedha anayotoa, naigeuza kuwa sadaka. Akipokea ghafla, moyo wake unaanza kunitafakari mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao walienda kwenye chakula, walialikwa. Walipokula chakula kile ambacho kilitolewa sadaka, Biblia inasema hasira za Mungu zikawaka juu yao. Kwa nini? Walikula sadaka ambazo wametolewa kwa miungu mingine, wakajikuta ghafla wameunganishwa na miungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi anaweza kugeuza chochote bila ya ninyi kujua kikawa sadaka kwa Mungu wake. Ana uwezo wa kugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi yoyote anaweza kugeuza chochote bila ya sisi wa Kristo kujua kikawa sadaka kwa Mungu wake. Tunaweza tukawa wote tuko kanisani, lakini sio wote tunamtumikia Mungu aliye hai. Kila mmoja anaweza akaja kanisani na ana Mungu wake, lakini yuko kanisani. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kanisani ili wakifa wazikwe. Hawaji kanisani kukutana na Mungu katika Kristo Yesu. Unanisikia ninachokwambia? Ndio maana nimekwambia yako baadhi ya madhehebu yapo, siwezi kukutajia. Kwenye madhabahu zao wanaweka vitu vingine na vinakuwa na nguvu kuliko unavyofikiria. Wako baadhi ya mitume na manabii kwenye madhabahu zao wanaweka vitu vingine, na ndio maana lugha unaokuja nao utasikia anakuambia toa sadaka ujiunganisha na nini? Kujiungamanisha na madhabahu. Na wengi wanatoa, wanafikiri wanatoa kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana ni vizuri sana kwa Mkristo ukajenga tabia ya kuchunguza ili ujue mahali unapotoa sadaka ni mahali sahihi au sio mahali sahihi, kwa sababu sadaka unaweza ukatoa ikakuunganisha na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu wa Mungu, una uwezo mkubwa leo wa kugeuza sadaka yako kuwa mbegu na ikaja kuzaa matunda. Unanisikia ninachokwambia? Unaweza ukageuza sadaka yako leo kuwa mbegu kwa ajili yako, kwa ajili ya kizazi chako cha baadaye, kwa ajili ya wajukuu zako. Unaweza ukageuza na ikaja ikazaa matunda huko kwenye familia yako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanyaje? Unafanya hivi, unaigeuza kwa njia ya imani ambayo chanzo chake 17, Warumi sura ya 10 aya 17. Yako maneno mazuri hapa ambayo Paulo anatuandikia, mtu wa Mungu huyu. Warumi sura ya 10 aya 17 anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno linapopita kazi yake ni kutengeneza imani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya imani unao uwezo wa kuigeuza sadaka yako wewe unayotoa, iwe ni fedha, iwe ni kitu chochote unachokitoa, unaweza ukageuza kuwa mbegu bila ya mtu mwingine kujua, na ikaja kukupa matokeo huko mbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili ni hii hapa. Pointi ya pili, zingatia maelekezo. Zingatia maelekezo. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6, kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 aya 25 na 7. Waamuzi sura 6 aya 25 mpaka ile aya ya 27. Kuna maneno mazuri hapa. Anasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe wa pili, na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu kwa kuni zile za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda hayo wakati wa usiku. Cha kwanza nataka nikupe mistari mingi kidogo ambayo itakusaidia kupata nafasi ya kutulia na kusoma. Andika, alafu baadaye unakaa unasoma hii mistari ndio utaanza kuelewa. Lakini hapo unaweza usinielewe. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza na ya tatu. Aya ya kwanza na ya tatu anasema maneno haya. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita yeye aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu muhimu kwa mtu yoyote, hasa kwa Mkristo yoyote, kama maelekezo. Kuna wakati hatuoni matokeo kwenye sadaka zetu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuzingatii maelekezo yanayotolewa. Unanisikia ninachokwambia? Hakuna sadaka yoyote inayotolewa mahali popote nyuma yake isipokuwa na maelekezo. Kasome Biblia vizuri, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote unayoiona nyuma yake inakuwa na maelekezo. Kumbuka haiwezi kuwa sadaka isipokuwa yeye aliyetoa. Bwana asifiwe. Sasa kuna aina mbili kubwa za maelekezo. Kuna aina mbili kubwa za maelekezo. Aina ya kwanza ya maelekezo ni hii. Moja, aina ya kwanza ni maelekezo ya ndani ambayo Mungu atakusemesha peke yako, mtu mwingine hajui. Umenisikia ninachokwambia? Nisikilize, hapa tuko wengi kanisani. Inawezekana kuna mtu Mungu anasema naye, anamwambia katoe sadaka ya aina fulani. Tulipomuomba Mungu, Mungu alisema nendeni mkatoe sadaka aina fulani. Sikwambii ni sadaka gani alisema tukatoa. Tukaenda kutoa ile sadaka. Na tuliitoa kwa siri, hakuna mtu yote anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna maelekezo ya ndani ambayo unaweza ukaa katikati ya safari yako, maelekezo yanayokuja kwa jinsi ya ndani. Mungu anasema na moyo wako, mtu mwingine hajui, anakuambia katoe sadaka ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuwapa ushuhuda habari za mtu mmoja ambaye alikuwa amesoma, yeye ni injinia wa ujenzi, lakini anapita kwenye maisha magumu sana, hana fedha, hali yake ya maisha ni ngumu imekuwa, anaogopa.
Kwenda kanisani kwa sababu hana fedha, akaenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu akamuuliza, wewe una fani gani? Akasema mimi ni injinia wa ujenzi. Akamwambia sasa nenda, kuna mahali wanajenga kanisa, nenda pale waambie hivi, mimi nitasimamia bure. Akaenda pale. Alipoenda pale, kabla hawajamaliza kujenga lile kanisa, Mungu alimfungulia mlango mpana sana kuliko wanavyofikiria. Alianza kupata kazi nyingi sana za ujenzi. Kitu gani kilitokea? Maelekezo aliyopewa aliyazingatia, alichukua hatua, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maelekezo ambayo Mungu anampa Nabii Samueli. Yale ni maelekezo ya ndani. Hakusema na watu wengi, alisema na Samueli peke yake. Angalia maelekezo aliyopewa Gideon. Yale ni maelekezo ya ndani. Hakusema na watu wengi, alisema peke yake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maelekezo ya pili mimi nimeita maelekezo ya nje. Maelekezo ya nje haya yanakuwa zaidi ya mtu mmoja. Haya ni maelekezo ambayo yanatolewa. Kwa mfano, tunaposimama kanisani na kuhubiri neno la Mungu, haya ni maelekezo yanatoka nje, hayatoki ndani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Neno linapopita, kumbuka kule tulikotoka nilikwambia habari za moyo. Neno linapopita, ukiingia kanisani ukaufungua moyo wako, moyo wako ukawa mkunjufu, neno linapopita katikati ya neno, Mungu huwa anasema na watu wengi sana. Wengi sana anasema nao. Na ndio maana nilikwambia siku moja kwamba inawezekana wakati neno linapita, wengine wamekuja kanisani ni wagonjwa, lakini katikati ya lile neno mtu anapokea uponyaji. Katikati ya lile neno mtu anapokea kufunguliwa. Katikati ya lile neno mtu anapokea baraka. Wakati wengine wanaona tabu ya neno la Mungu, wengine lile neno kwao wanaona baraka. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linasema naye katikati ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia ulifanyika mkutano mmoja kule Zanzibar miaka ile ya 80 mwanzoni. Wakati ule Zanzibar kule Uislamu una nguvu kuliko sasa unavyofikiria. Lakini walipoenda kuhubiri, aliokoka ni mtu mmoja katika kusanyiko lote lile, ni Baba Askofu Matthew Mhagama ndiye aliokoka na mpaka leo amesimama. Lakini waliohubiriwa pale walikuwa ni wengi. Sasa lile neno lilipopita, manake yeye alilipokea lile neno, wengine walilipulizia, walilipuuza, wakaona ni la kawaida tu. Yeye akapokea lile neno, limemsaidia, amesimama na Mungu mpaka leo. Kwa hiyo yako maelekezo mengine ya nje yanayokuja. Haya ni Mungu anasema na kila mtu aliyoko kwenye hiyo ibada, anasema naye. Sasa ni uamuzi wa kwako kwamba nipokee maelekezo haya ili yanisaidie kuweza kuvuka kwa ajili yangu na kwa ajili ya kizazi changu. Nimewahi kukuambia kwamba sadaka zimekwamisha maisha ya watu wengi sana na wenyewe hawajui. Wengi sana wamekwama kwenye sadaka. Wewe inawezekana ukutoa hiyo sadaka, lakini baba zako na babu zako walitoa sadaka kwa nani? Kwa sababu Ukristo katika Afrika hauna hata miaka 200. Huko nyuma baba zetu waliabudu nani? Waliabudu miungu mingine, walienda wakatoa na sadaka kule. Nakumbuka Biblia inaeleza sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Kwa hiyo sadaka inaweza ikasimama kwenye madhabahu ya Mungu yoyote ikawa ukumbusho na ikafuatilia kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako pale habari za Gideon uone. Taifa la Israeli liko vitani napigana na Wamidiani. Na Mungu amemtokea Gideon akamwita ewe shujaa. Akakataa, akasema nawezaje kuwa shujaa wakati jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alifika mahali Gideon alimwambia Mungu asiondoke ili ajidhihirishe. Akaenda kutengeneza sadaka, akaja akaleta. Alipotoa sadaka ile, baadaye ndio Mungu anakuja anampa haya maelekezo, anamwambia akamtoe ng'ombe wa baba yake akamteketeze kwenye ile madhabahu. Hiyo ni sadaka kuteketezwa. Kwa nini anamwambia toa sadaka kuteketezwa? Ilikuwa ni sadaka yenye kazi maalum. Moja ilikuwa inawasaidia kumaliza vita wanavyokutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu nimeiandika hivi: ruhusu moyo wako uamini juu ya sadaka ya mbegu. Ruhusu ama uruhusu moyo wako uamini juu ya sadaka hii ya mbegu ambayo leo tunakwenda kuitoa hapa. Bwana asifiwe. Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 aya ile ya 9 anasema maneno mazuri hapa. Anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Angalia kipengele kinachofuata, na kuamini moyoni mwako. Nataka uchukue maneno na kuamini moyoni mwako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu moyo wako uamini juu ya sadaka ya mbegu. Anasema ukimkiri Yesu na kuamini moyoni mwako Hakuna kikwazo kikubwa kwenye maisha yetu wa Kristo kama moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu unabeba vitu vingi sana. Nilikwambia neno moyo, moyoni maana yake ni ndani. Moyo maana yake unataja kile kiumbe chenyewe au kiungo kilichoumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu unaweza ukamfanya akosane na Mungu. Moyo wa mwanadamu unaweza ukamfanya akose kusikia Mungu anachosema kabisa, inawezekana. Kwa nini? Ndani ya moyo wako kumekaa nini? Kitu gani kinachokaa ndani ya watu wengi sana? Unakuta kuna mawazo yamekaa huko. Watu wanakuwa na mawazo yale yasiyokatika, yanakuwepo huko ndani. Mtu mwenye mawazo ya namna hiyo hawezi sikia neno la Mungu, hata imani yake inakufa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi ile ya 66, Zaburi ya 66 aya ile ya 18. Kuna maneno hapa kidogo nataka nikuonyeshe. Muda si mrefu tutamaliza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi: kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria ni watu wangapi ambao tunawaza maovu moyoni mwetu? Ni wengi sana. Wengi, na wengine tuko kwenye nyumba za ibada tunawaza maovu moyoni. Biblia inasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kumbe nikiwaza maovu moyoni, Bwana asikii. Asikii. Ukiwaza kinyume, ukiwaza vibaya na mtu mwingine ni maovu. Ukiwaza mtu mwingine afe ni maovu. Ukiwaza mtu mwingine asifanikiwe ni maovu. Ukiwaza mtu mwingine aumie ni maovu. Kwa hiyo Bwana hawezi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia tunatoa sadaka nyingi sana kanisani, nyingi sana, lakini hatuoni majibu ya hizo sadaka. Hatuoni. Kwa nini? Moyo. Moyo. Biblia inasema mna hila nyingi mioyoni mwa watu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi mioyoni mwa watu. Neno hila lina tafsiri nyingi, mojawapo ni hadaa, vuruga, lagai. Hila ikikaa kwenye moyo wa mtu, anaweza akawavuruga hata Wakristo walio kanisani, anaweza akawadanganya hata Wakristo walio kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ndani kumebeba hila. Mmenisikia ninachokwambia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiki ni kikwazo kikubwa sana. Hiki ni kikwazo kikubwa sana kwa watu wengi wa Mungu mbele za Mungu. Ni kikwazo kikubwa sana. Kuna wakati tunashindwa kumuona Mungu kwenye sadaka. Kasome Biblia vizuri uone. Yako maeneo ambayo Mungu alikuwa anajifunua kwenye sadaka, kwa sababu Mungu ana njia tofauti tofauti za kujifunua kwenye maisha ya watu. Wako ambao wanaweza akajifunua kwa ugonjwa, wako ambao wanaweza akajifunua kwao kwa njia ya sadaka. Una uwezo mkubwa sana wa kumzuia Mungu asijifunue kwako. Na mimi nataka nikushauri mtu wa Mungu, usimzuie, yani moyo wako usizuie kumwamini Mungu, kwa sababu swala la kumwamini Mungu linakaa ndani ya moyo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule kwenye Marko sura 11 ile ya 23, Yesu anazungumza maneno mazuri pale. Kile kipengele cha mwisho anasema msipokuwa na shaka wapi? Moyoni. Anasema msipokuwa na shaka moyoni, amini hayo ambayo yatakuwa yenu. Kumbe nikiwa na shaka moyoni, hata kama ninatoa sadaka yangu kwa mashaka, siwezi kupata yale majibu ambayo Mungu anataka niyapate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unachotakiwa cha kufanya, amini moyoni mwako kwamba mbegu hii ninayotoa itanipa mazao ambayo Mungu ameyakusudia. Na Jumapili nilikwambia unapotoa sadaka usitarajie kuvuna fedha. Wengi tunapotoa sadaka tunatarajia kuvuna fedha, sio mpango. Bwana asifiwe. Pointi yangu ya nne ni hii. Pointi yangu ya nne ni hii. Uwe imani si ya kikundi, si ya familia, si ya ukoo, si ya kanisa, si ya dhehebu. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Na ndio maana yako madhehebu, dhehebu ni mahusiano yako na huyu anayeitwa Kristo, sio dhehebu. Ukiwa Anglican ukimwamini Yesu unaweza kwenda mbinguni. Ukiwa Katoliki ukimwamini Yesu unaweza kwenda mbinguni. Ukiwa Assemblies ukimwamini Yesu unaweza kwenda mbinguni. Mahali popote pale ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi kwa maisha yako, mbinguni unaweza kwenda. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya dhehebu letu kuwa zuri sana kuliko wengine. Sio kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukawa tuko kanisani wote tukasema tuna imani, lakini sio wote tunamwamini Yesu. Mwingine anaamini elimu yake, Mwingine anaamini fedha yake, mwingine anaamini uchumi aliyokuwa nao, na ndio maana akiyumba tu kwenye uchumi kidogo hata kusali anaacha. Kwa nini? Kwa sababu hana sadaka ya kupeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani, lakini sio kila mtu ana imani. Sio. Wewe uwe na imani ya kwako wewe binafsi juu ya huyo mtu anayeitwa Yesu. Uwe na imani ya kwako wewe binafsi. Kwa hiyo hata katika swala la kutoa sadaka ile ya mbegu, wewe uwe na imani ya kwako binafsi. Uwe na imani binafsi, jua sadaka yako ya mbegu unayotoa wewe ijue kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza, Mungu anamwita Ibrahimu, anamwambia toka wewe. Na Ibrahimu anachukua hatua za kutoka. Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 ukisoma ile aya ya 13, soma sura nzima ile. Baada ya Ibrahimu kutoka katika nchi ya baba yake, anazungumza na Mungu juu ya uzao. Utamiliki nchi ambayo Mungu amekusudia. Na yule bwana hana mtoto. Ameangalia hali ya udhaifu aliyokuwa nayo. Mungu anamwambia mtolee sadaka. Mwanzo ile sura ya 15 aya ya 13. Ngoja tusome pale ile aya ya 13. Tulisoma Jumapili. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu walio nao watateswa muda wa miaka 400. Wa 14 anasema hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaiona huyu bwana aliitwa akaitika kwa imani. Akatoka kwa imani. Imani ni ya kwake binafsi. Na ukumbuke Ibrahimu baba yake mzee Tera alikuwa ni mtengeneza miungu. Kwa hiyo mahali alipokuwa anatoka, alikuwa anatoka mahali ambapo sadaka ulikuwa ni utaratibu wa kawaida. Aliona wapi? Kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ibrahimu alipokuja upande wa pili, swala la sadaka alipoambiwa atoe kwake alikuwa kikwazo. Kwa nini? Kwa sababu alizoea kuona nyumbani mwa baba yake mambo hayo yanafanyika. Ndio maana Mungu sura ya 15 alipomwambia atoe sadaka, angalia, alitoa sadaka iliyompa ahadi ya uzao wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi na wewe tunatoa nini? Je, kwenye sadaka tunazotoa nyuma yake kuna kitu gani? Tunavuna nini? Maana isitazame sadaka yako kama mbegu, umepanda sana, umevuna nini? Usitarajie tu kuvuna fedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nirudie maneno haya. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi sio yake. Unaona anachofanya Mungu, anamthibitishia, anamwambia ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Lakini kule mwisho unaona anamwahidi watakavyotoka juu, watatoka na mali, mali mengi, Biblia inasema watatoka nazo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa imani yako binafsi itakusukuma kutoa sadaka hii kwamba ninapanda kwenye madhabahu hii, Mungu ninaomba nivune kile ambacho umekikusudia wewe. Unanisikia ninachokwambia? Utavuna mema sasa na kwenye uzao wako na kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura 22 aya 15. Mwanzo sura 22 aya 15 mpaka 18. Yako maneno mengine hapa, maneno mazuri, mengine haya mazuri. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Ibrahimu akatoe sadaka ya mtoto huyu ambaye ni wa pekee na mtoto wake anayempenda, hana mtoto mwingine. Usifikiri alimwambia mke wake, hakumwambia. Nilikwambia Jumapili. Angemwambia yule mama angekataa, kwa sababu kumbuka yule mama amepata mtoto uzeeni, asingekubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia tu mfano pale nyumbani. Umenunua rafiki yangu hii gari katoe sadaka kanisani, mchungaji hana gari ya kutumia, nenda katoe. Kamwambie mkeo uone kama atakubali. Hawezi kukubali. Kwa sababu hata akitembea zile funguo za gari anaweka kwenye kidole, watu wajue kwamba sasa na sisi tuna gari. Alafu ghafla aambiwe akatoe, hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Usije ukafikiri Ibrahimu angeenda kumwambia mke wake asingekubali. Angemwambia ise, mtoto mwenyewe nimempata kwa tabu, mimba yenyewe nimeteseka, uchungu na ujua mimi. Leo unaniambia huyu hatoki hapa. Kama Mungu bora ukorofishane naye. Huyu jamaa akaenda akatoa. Lakini nataka uone sadaka hii aliyotoa, aliyokubali kutoa Ibrahimu imebeba nini? Angalia anachosema pale ule mstari wa 17. Anasema katika kukubariki nitakubariki, Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Wa 18 anasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Hakuna baraka nzuri Mungu alizompa Ibrahimu kama hizi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme mfano, nisikilize. Ziko familia ambazo kwao walitoa sadaka hawa wasiendelee. Hujanielewa ninachosema? Ziko koo ambazo kwao walitoa sadaka ya kutokuendelea. Ziko familia ambazo zimetolewa sadaka kwao wasiishi na wanaume. Ndio maana anaweza akaolewa hapa, alafu baada ya miaka 3 akatoka akaja akaolewa hapa. Unanisikia? Wakristo mlio wengi mnajua ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho hamuujui. Ulimwengu wa mwili ndio tunaonana mimi na wewe. Huu ndio tunaonana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize, ziko familia ambazo kwao zilitolewa sadaka wasisome. Na ndio maana unakuta baba na watoto 10. Yaani wamejitahidi hiyo form 4 yenyewe wameenda kwa mbinde. Hawasogei hapo. Kwa nini? Walipofanya ibada zao za matambiko kule kwenye mlima Mbeya kule kwetu, walitoa na sadaka. Nyuma ya sadaka kuna maneno gani yanayosema? Maneno ndio yanayompa uhalali shetani kufuatilia. Maneno ndio yanayompa uhalali Mungu kufuatilia. Ukisema kwa maneno yako, maana yake nimekubali, nimekabidhi kwamba huyu atakuwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asomeni Biblia hii kwa taratibu na muelewe. Angalia sadaka aliyotoa Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, ilienda kukamata uzao wake huko ugenini miaka 400. Kasome vizuri hapo kwenye Biblia uone. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu tunawafundisha juu ya kutoa sadaka kama mbegu, kwa sababu mbegu ukitoa maana yake haiharibiki, imekaa pale, inasimama pale kwa ajili ya uzao wako, inasimama pale kwa ajili ya watoto wako, inasimama pale kwa ajili ya mipango yako mingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka hii, itoe kwa imani. Uwe na imani ya kwako binafsi, usimwangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu ambao walikuwa wanapita kwenye vita vya kiuchumi, walikuwa wanapita kwenye vita vya kutokuwa na elimu, walikuwa wanapita kwenye vita vya kibiashara, hawakuwa na nguvu ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu vita ilichukua muda mrefu kwenye maisha yao. Kwa hiyo walipambana, wakawa hawana msaada mahali pengine popote, lakini ndani yao Mungu akaweka wazo la kumwambia nenda katoe sadaka ya aina fulani, na alipoenda kutoa sadaka ile aina fulani kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ghafla ile vita ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu natamani kwa kanisa na watu wengine. Yaani unatamani Mungu aseme na wewe binafsi, aseme na wewe kwa ndoto, aseme na wewe kwa neno, aseme na wewe kwa mawazo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sadaka kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka kuliko nyinyi mnavyofikiria. Twende pointi ya mwisho, tunamaliza hapa sasa hivi. Pointi yetu ya mwisho ni hii hapa. Pointi ya mwisho, tumia maombi yako binafsi kuifanya sadaka unayotoa iwe mbegu. Tumia maombi yako binafsi kuifanya sadaka unayotoa iwe mbegu. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 3, sura ya 3, sura ya 3 aya ya 17. Yako maneno mazuri hapa Paulo anasema. Bwana Yesu asifiwe. Yachukue haya maneno yao ya kwako binafsi, yasiyo ya mtu mwingine. Sura ya 3 aya 17 anasema hivi. Anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, ukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kule kwenye Injili ya Yohana anasema, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe timilifu.
Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu anamalizia kwa kusema kwa kuwa kila aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na watu. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kuzungumza na watu. Njia ya kwanza nilikwambia ni katika neno lake, Mungu anazungumza na watu. Njia ya pili ni maombi. Njia ya tatu ndoto. Pia Mungu anaweza akazungumza na watu kupitia ndoto. Sasa tunazungumza juu ya kutumia maombi yako binafsi kuifanya sadaka unayotoa iwe mbegu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa hapa hakikisha pia unasoma neno la Mungu. Jenga utamaduni wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu litakupa nafasi, litakufundisha pia namna ya kuombea sadaka. Hauwezi kuombea sadaka kama neno la Mungu uko ndani halipo. Neno linasema nini juu ya hicho unachokitoa? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako unayoomba kama ni mazungumzo kati ya Mungu na mtu, maana yake maombi ndiyo yanampa Mungu nafasi ya kuitazama sadaka unayotoa, sio kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakikisha unasoma neno nimekwambia, ili iwe rahisi wewe kumwelewa Mungu akisema. Iwe rahisi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kwenye Agano la Kale kulikuwa na sadaka za aina nyingi nimekwambia. Kulikuwa na sadaka nyingine kule inaitwa sadaka hii ya kuinuliwa. Iko kule kwenye Agano la Kale. Unaona kuna sehemu Mungu aliambia watu watoe sadaka hii ya kuinuliwa. Ngoja nikwambie, kwa njia ya imani hata wewe unaweza ukafanya. Nilikwambia Jumapili, kwa njia ya imani unaweza ukatoa sadaka hii bila mtu mwingine yote kujua, ukatoa wewe ili kuinua familia yako. Nimekwambia kuna familia nyingine ziko chini sana, kiuchumi, kielimu, kindoa, kila kitu ziko chini. Kitu gani kimefanya? Kuna mambo ambayo yalifanyika yameishusha hiyo familia huko chini, haiko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye Zaburi ukienda anasema maneno mazuri sana. Mungu anasema hadi anasema nitakuketisha pamoja na wakuu. Maana yake anakuinua na kukuweka juu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna sadaka ambazo zilitolewa za kuwakandamiza watu wasifanikiwe katika jambo lolote, iwe ni katika elimu, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika nini. Na zile sadaka hawakusema kama mbegu, lakini walitoa kwa malengo. Wengine walisema ukoo wetu usiende mbali, wengine walisema ukoo wetu usifanikiwe, wengine walisema kusiwe na elimu kwetu. Kwa hiyo wakatoa sadaka, wanaisimamisha pale, na walitoa kwa njia ya imani. Usifikiri walitoa tu hivi hivi, walikuwa na imani kwa huyo Mungu waliokuwa wanamtolea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hiki kitu chochote kilicho kwenye Biblia unaweza ukakitumia kwa imani. Nilikwambia Jumapili, kuna vitu vingine siwezi kukwambia. Ninaweza nikakwambia ukatoe sadaka nyingine zikaleta madhara kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi sikia mtu amekimbiwa na mume wake alafu akaenda toa sadaka kanisani na mume akarudi? Kilichomrudisha unafikiri ni nini? Sadaka ndio ilomrudisha. Kama hujakutana nayo, sisi wenzio tumekutana nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hebu fanya kwa imani. We fanya kwa imani, fanya kwa imani, alafu tumia hayo maombi. Maombi maana yake unaiombea hiyo sadaka. Sadaka kabla ya kutoa inatakiwa ujenge utamaduni wa kuiombea hiyo sadaka. Tumalize na mfano ule kwenye kitabu cha Waraka, kwenye kitabu kile cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 18. Nikuonyeshe huyu jamaa uone hapa alichokifanya. Bwana asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu mistari hii ya huyu ndugu hapa. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 18 aya 37 mpaka ile aya 38. Nianze aya 36. Anasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa umewageuza moyo wakurudie. 38 anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini?
Baadaye akaja akatokea. Alipotokea alikuja na wazo, akawauliza wale watu, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Ikiwa Baali Mungu, haya mfuateni yeye. Maandiko yanasema wale watu hawakumjibu neno, wakakaa kimya. Akaja na wazo la pili la kusema kila mtu atoe sadaka. Aliposema sadaka, wale jamaa wakasema, ehe, maneno haya ni mazuri, maneno haya ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu walizoea kumuona Mungu wao kwenye sadaka anashuka na moto. Walizoea kumuona Mungu wao kwenye sadaka anashuka na nguvu zake. Ndio maana aliposema swala la kutoa, alichofanya huyu jamaa baada ya kutoa ile sadaka, angalia sala aliyoomba. Ngoja nirudie hii sala. Alisema hivi, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Angalia anachomwambia, unisikie e Bwana, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Maana yake Mungu alijibu kutokana na sadaka aliyotoa. Kwa nini? Kwa sababu aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize Mkristo. Kama Mkristo, jenga utamaduni wa kuiombea sadaka yako. Jenga utamaduni. Hakikisha unaiombea hiyo sadaka kabla hujatoa. Na wala sala yake sio ndefu. Iombee tu sadaka. Kuiombea maana yake unaikabidhi hiyo sadaka, hiyo sio ya kwako, hiyo ni ya Mungu. Usisubiri mpaka mchungaji aje kuombea. Jenga utamaduni kule nyumbani wewe mwenyewe, hakikisha unaombea hiyo sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine jiulize, kwa nini tunapofika kwenye mambo mengine wachungaji wanatupa mapema bahasha? Wanakupa kwa ajili ya nini? Hawakupi bahasha ili uweke hela nyingi, sio maana yake hiyo. Wanakupa bahasha ili kukuandaa wewe kwamba uandae moyo wako, alafu jifunze kuombea hiyo sadaka kabla hujaileta kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome hata kwenye Matendo ya Mitume, Biblia inaeleza wazi habari za Kornelio. Biblia inasema alikuwa akitoa sadaka na alikuwa akimwomba Mungu. Kwa nini wewe huombei sadaka? Jifunze kuombea sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Iombee hiyo sadaka. Kama unatoa sadaka, unasema natoa sadaka yangu hii sadaka iwe mbegu kwa ajili ya kuinuliwa uzao wangu utakao kuja. Jifunze kuombea hiyo sadaka. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufanye lile zoezi hapa kwa dakika hizi chache ambazo Mungu ametupa. Tutakuwa na maombi kule mwishoni. Nilikwambia leo ni siku yetu ya maombi kwa sababu ni Jumapili hii ya mwisho wa mwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikupa ile bahasha Jumapili ile iliyopita. Naomba ushike ile sadaka yako. Hii tutaitoa hapa tukimaliza maombi, kwa sababu hii ni sadaka maalum kwa mwaka huu. Kila mwaka tumekuwa na utamaduni huo wa kutoa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine tumewaambia kwamba andika maombi yako unayotaka mle, kwamba unataka mwaka huu Mungu afanye nini, andika. Na yale maombi tutayachukua, tuna boksi la tuna sanduku la maombi liko pale, tunayaweka mule. Unasikia mtu wa Mungu anachokwambia? Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari? Naomba usimame na hiyo bahasha yako. Hili ni tendo la imani. Hili ni tendo la imani. Ni tendo la imani hili. Ndio maana nilikuambia pale kwamba kama huna bahasha na unasikia moyoni mwako nataka kupanda sadaka hii kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu, nilikwambia tukupe bahasha pale. Na kama huna bahasha usijisikie, kwa sababu kumbuka tulikotoka, nilikwambia sadaka sio lazima, sio lazima sadaka ni moyo kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Mimi nitakuwa nakuombea, lakini na wewe mwenyewe moyoni mwako hebu zungumza juu ya hiyo sadaka yako na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako, mfalme wa utukufu, Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya tendo ile la imani ambalo tunalifanya siku hii ya leo. E Mfalme, wewe ni Mungu mkuu na zaidi ya kwako hakuna Mungu mwingine kama wewe, e Mfalme, katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi, watoto wako Bwana tunakuja mbele zako, tumelisikia neno lako Bwana, tumezungumza mambo mengi juu ya sadaka hii ambayo kila mwaka tumekuwa tukienda nayo kwenye parish yetu hii ya Mtakatifu Petro, ambayo tunaita ni sadaka ya kupanda na Bwana. E Bwana, watoto wako wameshika bahasha hizi mikononi mwao, nasi tunaziinua na kuzileta kule kwako Bwana kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Tunaomba e Bwana, zipokee sadaka hizi e Mfalme, ambazo kwa imani tunazigeuza e Mfalme kuwa mbegu katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi, ninakusihi Bwana, mkono wako wenye nguvu kawe juu ya sadaka hizi za watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watoto wako Bwana wanatoa sadaka hizi, lakini wengine kwa namna moja ama nyingine e Mfalme wameshindwa kutamka yale ambayo Bwana wanatamani wewe wafanyie e Mfalme, katika jina la Yesu. Tumeona katika maandiko hata Ibrahimu alipotoa sadaka ulitoa ahadi nyingi. Na nchi tunazileta Bwana sadaka hizi mbele za uso wako e Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu na uweza e Bwana, wakumbuke watoto wako hao e Bwana, tunazigeuza sadaka hizi zikawe sadaka za kuinuliwa kwao, waende wakainuliwe kiuchumi, waende wakainuliwe e Bwana kielimu, waende wakainuliwe e Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza kindoa. Katikati yetu wako watoto wako ambao Bwana wengine wanatamani kuoa na kuolewa e Mfalme, lakini inawezekana kuna kitu kinachozuia. Tunapotoa sadaka ile Bwana ikawe mbegu ya kuolewa kwao na kuoa kwao, hata na vizazi vyao vitakavyokuja baadaye e Mfalme, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi, inawezekana Bwana tuko anapotoa sadaka yake hii, Mungu ninakusihi, hiyo ni mbegu itakayomsaidia avune na kulipa yale madeni ambayo shetani amemchomekea katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu Mungu uliyeumba mbingu na nchi, neema na baraka zako zikae juu ya watoto wako Bwana, katika mamlaka ya jina takatifu. Sadaka hizi mbele zako Mungu tunaomba zibariki na kuzitakasa e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo tunaposimama kinyume kabisa na sadaka nyingine zozote ambazo zilitangulia kutolewa huko kale na kwa hao wahenga, mababu na mabibi ambao walitoa hizo sadaka kwa miungu ambayo imekuwa tanzi kwetu, inayozuia mafanikio ya elimu zetu, inayozuia uchumi wetu. E Mungu, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaharibu na kuteketeza zile sadaka zote. Hiyo ni sadaka za wanyama, hiyo ni sadaka za fedha, hiyo ni sadaka za nguo, hiyo ni sadaka za watu waliotolewa bila kujua kwamba wametolewa sadaka kwenye hiyo miungu. Tunaharibu na kuteketeza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa roho zile za mapepo na majini yanayowafuatilia watu kupitia sadaka. Tunaamuru yaondoke na kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sadaka zile magonjwa ya moyo, hiyo ni kisukari, hiyo ni vidonda vya tumbo. E Mungu, tunaviondoa kabisa kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ibilisi na shetani huna sehemu wala nafasi, achia watoto wa Mungu hawa, toka nje na kuachia katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu, toka nje na kuachia katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, kwa imani tunainua sadaka hizi Bwana, tunazileta kwako. Wainue watoto wako Bwana, iwe ni sadaka ya kuinuliwa kwao, wainuliwe katika maeneo mbalimbali ya Bwana, wainue Mungu kiuchumi, wainue Mungu kielimu, wainue Mungu kiafya, wainue Mungu kuoa na kuolewa, wainue Mungu hata wale ambao hawana nyumba ya Bwana, kwa sadaka hii aliyotoa kutoka ndani ya moyo wake. E Mungu, muinue, msaidie Bwana aweze kupata kiwanja, saidie Bwana aweze kujenga, na yule ambaye anajenga amalize nyumba yake. E Mfalme, katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katikati yetu wako wenzetu wengine Bwana ambao wako kwenye ndoa miaka kadhaa, lakini hawajapata watoto mpaka sasa. E Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa njia ya sadaka hii Mungu ninaomba iwe ni mbegu ya kufunguliwa kwake Bwana, apate kile anachokihitaji. Kama yuko kwenye ndoa, Mungu mjalie neema yako Bwana, mwaka huu kabla haujaisha Bwana Mungu aweze kubeba ujauzito ili apate yule mtoto ambaye Mungu amemkusudia, na huyo mtoto awe ni mbegu ya kukutumikia wewe siku zote za maisha yake, e Mfalme, katika jina takatifu la Yesu. Baba, kwa imani tunaomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.